Imekuwa katika Biblia. Unaposoma katika kitabu cha Mhubiri 1:9 na Mhubiri 3:15 inasema kwamba mambo yanajirudia rudia. Ujumbe, Mungu kuleta ujumbe mara tatu si jambo alianza katika kipindi chetu, lakini kulileta ujumbe mara tatu imekuwa ni tabia ya Mungu. Hebu soma katika Mhubiri 1:9. Alafu
Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
yaliyotendeka kule nyuma ndiyo yatakayotendeka mbele.
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Kulingana na Mungu, jambo jipya haliko chini ya juu, chini ya jua. Hebu enda 3:15 Mhubiri.
Yale yaliyoko yamekuwako,
Yale yaliyoko yamekuwako,
na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako,
na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako.
naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita.
Yaani Mungu anatafuta nini? Mambo yaliyopita.
Yaliyopita.
Ndio maana anasema watu warejee katika mapito ya zamani. Yeremia 6:16. Yeremia 6:1-2. Yeremia 6:16.
Bwana asema hivi:
Bwana asema hivi,
simameni katika njia kuu,
simameni katika njia kuu.
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani.
Ehe. Kwa hivyo Mungu anauliza habari za mapito ya zamani. Achia tu pale. Kwa hivyo ujumbe kuletwa mara tatu ni kawaida ya mbingu, ni kitu cha kawaida. Unapoangalia katika Biblia, ujumbe wa Nuhu ulikuja kwa njia hiyo. Katika Mwanzo 6:16, Nuhu alipewa ujumbe wa kujenga safina. Na safina hii Mungu alihakikisha ikuwe na nini? Magorofa matatu. Hebu soma Mwanzo 6:16.
Uifanye safina mwangaza,
Uifanye safina mwangaza.
ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja, ukautie mlango wa safina katika ubavu wake,
Ndiyo, endelea. Katika ubavu wake, na hiyo inaashiria kitu. Yesu alichomwa mkuki wapi? Kwa ubavu. Na hapo unaposoma Habakuki 3:4 inasema hiyo ndio inaonyesha nguvu ya Kristo, kwa sababu hapo kutoka katika huo mwanya katika ubavu kulitokea damu na maji, zilitengana hivi, jinsi maji inaweza tiririka huku na maji huku. Ilikuwa inaashiria kwamba Kristo ndiye atakuwa mpatanishi na ndiye atakayebatiza watu na ubatizo wa Roho. Kwa hivyo katika ubavu wa safina alikuwa afanye mlango. Endelea.
ukaifanye dari tatu,
Uifanye magorofa matatu, dari ni magorofa tatu, ya chini
ya pili na
na ya tatu. Kwa hivyo kwa wakati wa Nuhu kulikuwa na ujumbe wa kuingia safina ya magorofa matatu. Unapoingia katika kitabu cha Waibrania, Paulo anarejelea ujumbe wa Nuhu. Unapoingia katika kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 7, hebu tusome pale.
Kwa imani
Ehe, kwa imani
Nuhu akiisha kuonywa na Mungu
Nuhu akiisha kuonywa na Mungu.
katika habari za mambo yasiyoonekana bado,
Nuhu alionywa na Mungu, yaani mambo ambayo hayajafanyika, mambo yasiyoonekana bado. Aliambiwa baada ya miaka 120 nini itafanyika?
Mvua itanyesha.
Hii dunia itagharikishwa na maji, dunia itajazwa na maji, watu wote wakufe. Akiishwa kuonywa mambo yasiyoonekana na macho. Endelea.
Kwa jinsi alivyomcha Mungu,
Jinsi Nuhu alivyomcha Mungu, ndio.
Aliunda safina apate kuokoa nyumba yake.
Kwa hivyo unapounda safina, kitu ya kwanza ni kuokoa nyumba yako. Hiyo ni kama ukiwa na familia. Unapohubiri ujumbe wa malaika watatu, unaanzia nyumbani ili aiokoe nyumba yake. Kwa hivyo huo ujumbe wa mara tatu ulianza kitambo, ni kitu ambayo ilianza kitambo. Hata tunapoingia katika wakati wa nani? Wakati Mungu anatuma Musa, anasema Mungu anajitambulisha na watu watatu. Ni nadhani ni Mwanzo ngapi? Kutoka 3. Mungu juu Musa aliuliza swali. Anaona moto, yani kichaka kinateketea lakini akiishi. Yani inateketea kweli lakini si kitu yani lazima haikui majivu. Akasikia sauti kutoka pale ndani. Kulingana na roho ya nabii inasema ni Kristo ndiye alikuwa anamuita kutoka pale. Akasikia sauti, akakaribia, akaambiwa nchi ambayo unakanyaga ni nchi takatifu. Hiyo ilikuwa nchi ya nchi gani? Hiyo ilikuwa nchi gani? Hiyo nchi ambayo Musa alihamia inaitwa nchi ya Midiani. Midian. Hiyo nchi, yani kulikuwa na wacha Mungu pale. Kwa hivyo Mungu alitambua kama nchi takatifu. Tuseme kama Wakenya wakiamua kumcha Mungu wa kweli, Mungu anaitambua kama nchi takatifu. Sasa kaambiwa avue viatu juu mahali amefika ni nchi takatifu. Kwa hivyo pale nini kafanyika? Mungu akajitambulisha akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hiyo ni pia ni ujumbe wa mara tatu. Ibrahimu anasimamia nini? Ibrahimu anasimamia imani na Isaka. Kafara na Yakobo.
Mwana wa ahadi.
Nataka kupeana tu in summary. Ibrahimu anasimamia imani, Isaka anasimamia batizo ama kuongoka, conversion.
Kafara hiyo. Kafara.
Nini?
Anasimamia huo moto huo.
Nani? Acha tu nimalizie.
Isaac.
Ibrahimu anasimamia imani, Isaka anasimamia kuongoka ama kuzaliwa mara ya pili, second birth. Na Yakobo inasimamia overcomer. Haya mambo matatu lazima watu wa Mungu wapitie. Chanzo, hebu soma Warumi 10:17.
Basi imani
Basi imani,
chanzo chake ni kusikia,
chanzo cha imani ni kusikia, jinsi Ibrahimu alivyosikia, na kusikia.
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Kwa hivyo Kristo ndiye alikuwa anaongea na Ibrahimu, akakuwa na imani. Imani kama imani ya Ibrahimu. Isaka, kuzaliwa kwa Isaka ilikuwa kwa njia gani? Ya kimiujiza. Wazazi wote walikuwa wazee, lakini Mungu akarudisha nguvu ya ujana, wakapata mtoto. Hata wale ambao unajua, tuseme msichana akijifungua, wale watu ambao watakuja kumwona ni akina nani? Si ni age mates. Sasa imagine age mates wa Sara walikuwa kina nani? Ni shosho hana meno anakuja. Mara nyingi hiyo miaka wengine wamekosa meno. Sasa imagine Ndio maana mara nyingi walikuwa wanajificha. Yaani ilikuwa ni muujiza. Juu aliambiwa kwamba huyo mtoto atazaliwa kutoka juu na Ibrahimu ndiye atapewa hiyo nguvu ya kumzaa. Na Yakobo jina lake lilibadilishwa akawa Israeli. Israeli inamaanisha overcomer. Kwa hivyo sisi inabidi tukuwe na imani, na hiyo imani haitoshi, inafaa tuongoke, na mwisho lazima tushinde. Ndio maana tunaambiwa ashindaye, yaani atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayefanya nini? Hebu soma Ufunuo 3:5 ndiposa tuendelee na ujumbe mara tatu.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe,
Yeye ashindaye. Kwa hivyo kuna hiyo overcomer, hiyo tabia ya Yakobo lazima ikue. Yeye ashindaye
atavikwa hivyo mavazi meupe,
atavikwa hivyo mavazi meupe.
wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima.
Kwa hivyo Mungu hatafuta majina ya overcomers. Wale watakuwa na tabia hiyo ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu hatawafuta. Hata unaposoma Ufunuo 17:14, hata wale watu ambao watashinda mara ya mwisho wako na hizo tabia tatu. Hebu soma
Hawa watafanya vita na mwana-kondoo,
anzia mstari wa 12.
na zile pembe 10,
Saizi tuko katika mpango wa New World Order. Hebu soma na zile pembe 10 ulizoziona.
na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10
Wanaitwa the New World Order. 10 divisions ya dunia. Ni wafalme 10
ambao hawajapokea ufalme bado,
hawajaanza kutawala, wataanza Sunday law ikianza.
lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama.
Kama pamoja ndio
Hawa wana shauri moja
hawa wanashauri moja,
na wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao.
watampa upapa nguvu zao na mamlaka yao. Yaani inamaanisha president wa Kenya anasema majeshi yote nimekupatia, na nguvu ya nchi ni pesa, pesa zote pia control uchumi, control politics. Kwa sasa na control dini, sasa atakuwa na control kila kitu. Watampa nguvu zao na mamlaka yao.
Hawa watafanya vita na mwana-kondoo,
Hawa the New World Order watafanya vita na mwana kondoo,
na mwana-kondoo atawashinda,
lakini Yesu atawashinda.
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana
Yesu ni Bwana wa mabwana,
na mfalme wa wafalme,
mfalme wa wafalme.
na hao walio pamoja naye
Walio pamoja na Yesu ndio
ndio walioitwa na
walioitwa
wateule na waaminifu.
na wateule waaminifu. Called, chosen, faithful. Unaona hiyo mara tatu. Mungu anaipenda sana. Walioitwa, unapoitwa unaitwa katika ujumbe wa kweli. Unapochaguliwa, yani baada ya kuitwa hapa kuna hiyo mpepeto. Inaitwaje? Pepeto. Shaking inakuwa katika kanisa la Mungu. Haikuangi nje. Ukiwa nje sasa unakuwa shaken aje na una kweli. Mwenye ako na kweli ndiye atakuwa shaken hapa ndani. Hapo ndio Mungu anachagua wale ambao watasimama katika ukweli. Hata katika unaposoma leo nabii inasema nyakati za Nuhu kulikuwa na watakatifu wengi, lakini katika hao watakatifu Nuhu aliwazidi wote. Sasa Mungu akaonelea achague familia ya Nuhu ndio iendeleze kizazi cha ulimwengu. Kwa hivyo unaposoma pale unaona pia ujumbe mara tatu pale. Tena tukiingia katika nyakati za Waisraeli kwenda mateka, unaposoma, hebu soma katika Ezra Ezra 6:14. Baada ya Waisraeli kwenda mateka Babeli, waliondolewa pale na ujumbe mara tatu. Kuna amri ilitolewa pale, amri mara tatu katika Ezra 6:14.
Nao wazee wa Wayahudi wakajenga, wakafanikiwa
Ndio wazee Wayahudi wakajenga wakafanikiwa.
kwa msaada wa kuhubiri
Ndio.
kwao Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido,
Ehe. Kulikuwa na Hagai nabii na Zekaria mwana wa Ido.
wakajenga, wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli
Ndio. Ndio. Wakaimaliza kazi yao kwa maagizo ya Mungu wa Israeli.
na kwa amri ya Koreshi na Dario.
Ndio. Kwa amri ya mmoja Koreshi, wa pili, wa tatu Artashasta.
Dario, Artashasta.
Kwa hivyo kulikuwa na amri mara tatu. Amri ya Koreshi, Kush. Anaitwaje? Koreshi.
Kush ni Ethiopia.
Kuna Koreshi,
Cyrus.
Cyrus, kuna Darius na Artaxerxes, hao watatu.
Darius and
Hiyo amri mara tatu ndio iliondoa Waisraeli katika Babeli wakati wa ile Babeli ya pili. Na swali ni mbona watu watakataa ujumbe malaika yule watatu? Yesu akasema katika Marko 4:28 na 29. Yesu pia alitumia mfano ulio na ujumbe mara tatu. Marko 4 mstari wa 28 na 29.
Inasema,
Ndiyo, Marko 4:28 29.
maana nchi huzaa yenyewe, maana nchi huzaa yenyewe,
Maana nchi huzaa yenyewe,
kwanza jani,
kwanza jani,
tena suke, kisha ngano pevu
tena suke, kisha ngano pevu. Alafu
katika suke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika.
Kwa hivyo lazima kuwe na jani. Kuna mambo matatu zimetajwa pale.
Suke, kisha ngano pevu katika suke.
Kuna hiyo leaf,
Masuke
jani, suke na ngano pevu.
ngano pevu.
Yaani mara tatu. Ikifanyika hivyo mara tatu, basi ile jambo ya mwisho ni mavuno. Sasa tuende katika Ufunuo 14:14 na 15. Ingie kwa hiyo message direct tumalizie juu ya wakati.
Kisha nikaona natazama wingu jeupe,
Ndio hii inazungumzia marejeo ya pili ya Kristo. Kisha Yohana kaona na tazama wingu jeupe,
na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu,
juu ya wingu hilo ameketi Yesu Kristo. Endelea.
mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake,
Ako na taji ya dhahabu juu ya kichwa chake.
na katika mkono wake mundu mkali.
Ndio.
Na malaika mwingine akatoka katika hekalu akimlilia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, tia mundu wako
Ndio. Ehe. Ndio. Yesu anaambiwa atie mundu wake
ukavune,
akafanye nini?
ukavune,
Akavune. Mbona?
kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja.
Kwa hivyo saa ya kuvuna inakuja baada ya ujumbe mara tatu. Hapo juu unaposoma Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi mstari wa 12 kuna ujumbe mara tatu pale. Ujumbe wa malaika watatu, wa kwanza, wa pili na yule wa tatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza inasemaje? Ujumbe wa malaika wa kwanza inasemaje ama inazungumzia nini? Nataka mpeane summary jinsi mnavyoelewa ujumbe wa malaika wa kwanza. Inazungumzia nini? Yes.
Inaita watu wamrudie Mungu wa kweli.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Inaita watu kwa ibada ya Mungu wa kweli aliyeziumba mbingu na nchi. Mtu mwingine, unaelewaje ujumbe wa malaika wa kwanza? First angel message. Yes, James.
Reform.
Nazungumzia